Sifa moja kubwa ya wana CCM kusema kweli. Hata kama unatetemeka, sema kweli wakati wote. Ukweli. Mwana CCM mwadilifu ni mkweli. Hatuachane na hii tabia ya kusema maneno ya uongo. Wako wa viongozi wengine, watu wanapamba kiongozi uongo, uongo. Wanafiki wakubwa. Mkikaa nao pembeni wanakuambia hivi. Sasa kuna neno nilitaka niliseme, hii la Roho Mungu amenirudisha nyuma. Yaani kwa mfano kuna watu wanakuja wananiambia hivi, bwana katika hili tuko na wewe, katika hili tuko na wewe. Unasema wewe shika adabu yako, ninyi wanafiki wakubwa. Uko na mimi, mimi siko na wewe. Kama wewe una msimamo huo, mimi msimamo wangu uko hadharani, nishausema kwa unyenyekevu mkubwa, na wewe sema peke yako. Eti tuko na wewe. Tuko na wewe. Mko na mimi wapi? Sitaki, tuache hizo tabia. Acheni unafiki saa zingine. Weka msimamo wako hadharani, tutakuheshimu. Unaweza ukahangaika ukaharibikiwa leo, lakini hautaharibikiwa kesho na kesho kutwa. Hata mbinguni utaharibikiwa? Hapana. Kwa mimi sijali, nitasema ukweli wangu, umenielewa? Kwa sababu viongozi wa CCM wa ukweli wanaheshimu wasema kweli. Sio wanafiki wale wanajisemesha uongo uongo, afu chini chini wanakuja kusema tuko pamoja na wewe. Uko pamoja na mimi? Sema ukweli wako mwenyewe, usilete mambo yako. Mimi ukweli wangu nishausema. Katika mambo ya msingi ukweli wangu unajulikana. Hili sitaki na sitafanya. Utajua ujui. Na kwa unyenyekevu mkubwa nimesema hivi. Ndio. Na ukanihukumu kwa haki, unanielewa? Unihukumu kwa haki. Usiniambie oh unajua wewe, unajua wewe. Itikadi ya chama chetu, kumbuka itikadi ya chama chetu inataka watu wa kweli. Afrika haiendelei kwa sababu watu wengi masnichi, na hasa wako kwenye dhamana za uongozi. Tumtendee haki hasa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumwambia na kumsaidia katika mambo ya ukweli. Historia itawahukumu kwa haki. Lakini maneno hiyo nakimbia kimbia. Kwa mfano kwenye ukurasa wangu wa Instagram wanakuja watu najitukanisha matusi pale, najiuliza hivi hawa Mungu tusaidie. Kwenye chama chetu fungu la 58 inazungumza kuhusu kuna mambo mawili tunayojifunza ambayo ni muhimu pia kuyazingatia. La kwanza linahusu swala kukosoa. Kukosoa ni msingi wa chama chetu. Anasema kujikosoa na kukosoana ni silaha ya kimapinduzi. Sema kosoa kwa staha na kwa unyenyekevu. Kosoa kwa staha na kwa unyenyekevu, kwa sababu unayemkosoa pia ni binadamu. Unasema mimi katika hili siungi mkono, na ni kwa sababu 1, 2, 3, 4. Na wakati mwingine hiyo sababu, kwa sababu kiongozi yupo, naweza nisiiseme. Kwa mfano mimi kuna baadhi ya mambo sijatoa sababu kwa nini nimesema hapana, kwa sababu kiongozi nitawaambia watu wake, mimi nimekataa hili kwa sababu 1, 2, 3. Ila ili umma ujue msimamo wangu katika hili nimesema hapana. Ila ili nisilete mtafaruku, nitamwambia msaidizi wa kiongozi, nimesema hapana kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Haya hayako sawa. Lakini sio unakuja hapa tuko pamoja, tuko pamoja. Naomba wote mnaniambiaga tuko pamoja kinafiki muache. Tuepukane na watu wanaitwa comprador bourgeoisie, yani matajiri wapiga dili wa briefcase mkononi. Na hao msipokuwa makini ndio wanakujaga fast. Wewe tunakujua ulikuwa mwizi. Bwana, ulikuwa mkwepa kodi. Alafu tuwe makini na baadhi ya watu. Mimi bwana, mimi napenda kama mimi mkanihukumu kwa kusema kweli. Wako watu walikuwa wanajulikana wakwepa kodi, wapo wanajulikana. Leo hii wanaifanya wanampenda Mama Samia. Wanaifanya unajua, oh. Na sisi wengine wanatutukana, nini wewe, toka zako wewe, nini nini. Nasema we, kwani tofauti yake nini? Tanzania si ile ile. Kwani ulikuwa unaiba wapi? Ulikuwa unaibia Watanzania? Kwani Watanzania wamehamia Burundi? Hapana, tuko hapa hapa bado. Wewe ni mwizi tu, na usipofanya utaratibu wa haki tutakufuatilia, tutahakikisha unachukuliwa hatua. Hii maneno ya kujifanya oh, uongozi umebadilika, kwa hiyo waliokuwa wanaonekana wengine wezi awamu iliyopita wanakwepa kodi, basi awamu hii tunaanza upya. We. Kodi utalipa hata awamu hii. Umenielewa vizuri? Na sisi kama askari wa mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu wakuu wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba misingi ya kisheria inafuatwa. Hakuna kusema eti oh najua unasema mbona huyu alikuwa mkwepa kodi huyu.
Siku hizi ndio mtu anajisukuma hapa kujifanyisha anaipenda serikali ya CCM. We, sisi ni wajanja bwana wewe, acha maneno yako. Ingine demokrasia. Na hapa demokrasia ni wigo mpana, ushiriki, ushirikishwaji na vitu kama hivyo. Na ndio maana mnisamee, lakini mambo nikiwa nayasema mnisamee jamani. Kwa mfano, sasa mimi napita pita huko, sijui mimi si mbunge, umenielewa? Au si mbunge wa kitaifa, kwa mimi napata kidogo faida ya kupita pita kote. Sasa nikisikiliza wananchi wanasema hii hama hama sio kama alivyosema Rais Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa, kasema wapangeni. Kuwapanga si lazima kuwahamisha, inaweza kuwatengenezea utaratibu hapo. Lakini kubwa, demokrasia maana yake wasikilize, na wakati mwingine usisikilize tu wawakilishi wao, kwa sababu unajua mwakilishi wa machinga mara nyingi alishaacha na umachinga, kwa sababu mwakilishi wa machinga anapokea tozo kutoka kwa wamachinga wenzie, ada, michango ya kuwa kwenye umachinga. Kwa hiyo ukimleta ofisini anaongea kama mtu bwanyenye anayekula jasho la wenzie. Shuka chini kwa machinga mwenyewe, muulize wewe, kwa nini uko hapa? Atakwambia this is about selling and buying, it's about demand and supply. Sasa hapa hapa kuna watu wanakula hapa. Mtu mmoja amenitumia ujumbe mrefu akasema kweli kule Masaki watu wengi wanafanya kazi kwenye mahoteli kule, hawali mahotelini, wanaenda kule kule kula kwa mama lishe. Sasa ukimhamisha pale mama lishe, hao jamaa wanaenda kula wapi? Sasa hivi vitu ni muhimu sana. Demokrasia ni msingi wa ujamaa, umeelewa? Lakini jambo lingine ni kutokuwepo kwa wanyonyaji. Wanyonyaji ni kama wale nimesema wamachinga, wafuateni wenyewe, msitegemee tu wawakilishi. Sikilizeni wawakilishi na shukeni kule chini mkazungumze nao wenyewe. Ila kukosoa ni haki, na viongozi wote wamekuwa wakisema kukosoa ni haki, kosoe. Na mimi mnikosoe kama kiongozi wa CCM. Mimi ni katika chama chetu niko ngazi ya wilaya pale, kwenye wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya pale, tunaweka mambo sawa ya chama chetu. Sisi tutapangiwa maelekezo na chama chetu kujua namna ya kuyaweka sawa kwa mtindo huo. Wabunge wenzangu wote na wajumbe wa kamati ya siasa za wilaya. Kwa maana hivyo, msimamo wa kujikosoa ni msimamo wa kimapinduzi, unanielewa? Sasa muda umeisha jamani. Lazima tuwajengee kuwaimarisha wanachama. Na wapongeze sana viongozi wa chama, wanaendelea kuzingatia kuendeleza kazi nzuri ile ya habari ya mijadala ya kichama katika mashina, matawi na nchini kote. Isiwe tu limited kwenye mashina na matawi, lakini mijadala lazima turuhusu mijadala, na nafikiri mijadala iko sana kwa maana hiyo. Baada ya kusema hayo, nafikiri leo hii nikomee hapa, alafu baada ya break tutapiga simu mbili tatu hivi kwa sababu ya muda, mambo yalikuwa mengi, alafu tutaendelea kwa mtindo. Nilikuwa naomba wasaidizi wangu mnisaidie wakati wa break tupelekee kitabu cha Haja na Hoja za Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia ilikuwa maelekezo ya kiitikadi. Baada ya kusema hayo, usikose, endelea kubaki kwenye channel hizi zangu hapa YouTube, hapa Facebook pamoja na hapa Instagram. Jina langu ni Humphrey Polepole na hii ni Shule ya Uongozi. Usitoke.